Wa kwenda viwango vingine. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vya juu. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vingine. Huu ndio.
Wewe una mikono kama ya ukoma, utafikiri una ukoma, hutaki kutoa. Yesu alisema heri kutoa kuliko kupokea, kwa sababu unapotoa unafungulia malango ya vitu vingine viingie. Uking'ang'ana na hivyo hivyo Mungu anazuia. Sasa huyu mtu ana mikono ya hivi, akaa hivyo hivyo. Sawa eh? Sasa umebarikiwa umekaa tu, hilo 10,000 litaanguka. Utashangaa unatoa anjifu linaanguka, afu baadaye bahati mbaya ningejua ningemtolea Mungu, ilishaanguka. Toa sasa, mwambie jirani yako toa leo. Haleluya. Haleluya. Ukikaa na Yesu vizuri utamuona. Mwambie jirani yako kaa na Yesu vizuri utamuona Yesu. Sikiliza, Yesu yupo, hajawahi kuchuja, ni yule yule jana, leo na hata milele, hajapungua hata sekunde. Kwanza Mungu wetu hazeeki. Sikiliza, babu yako atazeeka atakikaa miaka 800 atakufa, ila Mungu hafi. Toka dunia inaumbwa, wanasayansi wanasema ni zaidi ya miaka milioni 30, milioni 30. Hata hiyo wanakadiria tu ni zaidi hata ya hiyo. Kumbe aliyezaliwa miaka milioni 30 iliyopita akafa, kama alienda jehanamu mpaka leo yuko wapi? Kwenye moto. Ule moto haupoi. Usifikiri utaleta maji upunguze punguze, hakuna. Unachoma kweli kweli, zaidi ya jua hili unaloliona. Na ili ujue kama Mungu yupo, angalia jua na angalia uumbaji wake. Mungu yupo. Sikiliza, ukichukua dunia hii tulionayo hii, ukaenda kuilinganisha na jua, iko mara milioni 21.5. Yaani dunia tu, uchukue dunia milioni 21.5 ndio unalinganisha na jua hili. Unaona ukubwa wa Mungu? Na hapo hilo jua halilingani na Mungu. Mungu ni zaidi ya jua, kwa sababu Mungu aliliumba nini? Ndio ujue Mungu ni mkuu kuliko magonjwa yanayokutesa. Mungu ni mkuu kuliko kansa inayokutesa. Mungu ni mkuu kuliko madonda tumbo, kuliko kansa, kuliko presha, kuliko ukimwi, kuliko korona. Mungu ni zaidi ya korona. Kuna watu hawanielewi hapa. Sikiliza, dunia kadunia ni kasahari katatu. Kuna masahari mengine dunia inaingia mara 10, mara 20. Lisayari limetengenezwa halina kitu. Hebu mpigie Yesu makofi. Yaani leo utanenepa leo. Leo mbingu, Mungu akubariki sana. Mungu akakuzidishie. Na kuna kipawa ndani yako kikainuke zaidi kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Inabidi niandae mtu akupokea yeye, alafu utanipa hesabu, sawa eh? Ila mimi ndio napokea nakupa wewe. Utanipa hesabu ni shilingi ngapi? Bado zingine zipo huku au wengine hawajatoa, wanafikiria fikiria. Wengine bado wanafikiria fikiria sasa. Akinigusa nitapeleka. Haya, ninaenda kukugusa sasa. Anza kujiandaa. Mwambie jirani yako jiandae. Watu wanadhani Mungu anaenea kwenye kikombe. Sikiliza. Kuna kitabu kimoja ninacho kinasema mawazo ya Mkristo. Mawazo ya nini? Sikiliza, namna unavyowaza ndivyo ilivyo. Haujaelewa. Kile unachokiwaza kitakuwa vile vile, kwa sababu Biblia inasema awazavyo mtu nafsini mwake ndivyo. Ukiwaza wewe ni maskini, unabaki kuwa nani? Ukisema mimi sitakuwa maskini, ukakataa hiyo roho ya umaskini, ukasema mimi naona ni tajiri na ninamiliki magari na magorofa, sikiliza, inaenda kutokea kwa jina la Yesu, kwa sababu umewaza. Ukishawaza inakuwa. Sema amen. Si useme amina tena, wewe mchawi. Kuna watu hapa ni wachawi wa ibada, wamekuja kuroga hata harambee. Tuone sasa kama vyombo vitapatikana. Vinapatikana na hela inabaki na injili inahubiriwa. Lazima injili ihubiriwe, watu waokolewe, maana nafsi ya mtu ni zaidi ya magari. Sikiliza, nafsi ya mtu mmoja aliyeokoka kwenye mkutano huu ni zaidi ya magari na majumba duniani yote. Sikiliza, kwa sababu magari na fedha na dhahabu vitapita, lakini ufalme wa Mungu hautapita. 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 Waliokufa wameacha manyumba. Mwingine alikuwa ameacha nyumba imeishia renta, alikufa ikaishia pale pale.
Sikiliza, mama mmoja amejenga nyumba, amemaliza tu ndo amehamia akafa. Sikiliza, akafa. Sema akafa. Sema akafa. Baada ya kufa wiki moja, wakaja wadogo zake na kaka zake, wakakaa kikao, yaani bado msiba hujaisha, wakasema tunauza hii nyumba. Tunauza nini? Nyumba. Wakauza. Sasa utawaziwia wakati ndio wamebaki walisi. Wakauza ile nyumba, wakagawa, wengine wakaenda kwenye ulevi, wengine wavuta bangi, wengine wakaenda kwenye ukahaba, pesa ikaisha. Afu mama alikomadi na vikoba paka kausha damu. Ukisema siku hizi vinaitwa kausha damu. Yaani una vikoba mpaka 800. Kila kona vikoba. Unajua hivi vikoba vimeharibu hata ulimwengu wa roho, watu wasikae na Roho Mtakatifu. Sasa nimewageukia wamama, nyie vikoba nyie mvipunguze. Hii vikoba wakati mwingine ni mpango wa shetani kukukipu bize ili usimtafute Mungu. Na wengine ni waabudu shetani, wanaandaa hii mifumo ya fedha ya kukopesha. Ukiikopa ile pesa hautaona faida, unamtengenezea yeye faida, wewe ni hasara. Hata ukifanya biashara haitafika popote, kwa sababu ina maagano ile hela. Upone kwa jina la Yesu. Biblia inaniambia hatutakopa, tutakopesha mataifa mengi. Maana yake sisi ni wakopeshaji, sio wakopaji. Niulize mimi, nimeacha kazi, unafikiri nimekuja hapa na tania? Nimeacha kazi, sura anaelewa, tulikuwa tunafanya kazi naye. Ni mwalimu hapa unavyoniona, ni daktari, nilikuwa mwalimu na nimeacha kazi miezi tu mingapi iliyopita kwenye shule kule, mnaelewa mliokuwepo. Si mnaelewa mliona ule ushuhuda? Sikiliza, ukiangalia bank statement nilionayo, bank statement yangu ina madeni mpaka na kipande kinatoka. Wale watumishi wanaelewa. Hebu niletee anjifu hapo, hakuna anjifu. Sikiliza. Hii roho ya madeni, wewe nikufundisha roho ya madeni ikusaidie. Sema amen. Sema amen. Madeni ni roho kamili inayoishi na imeasisiwa na shetani. Hiyo roho ikifunguliwa kwako, ukikopa ili deni, ukipambana, umelilipa tu, linatokea lingine. Na lazima tu ukakope, hauna namna nyingine. Umepona eh? Unataka kupona? Nikufundishe namna ya kushinda roho ya madeni. Nitakufundisha leo. Na baada ya kongamano hili utapanda mbegu kwa ajili ya injili hapa, kwa ajili ya Bwana. Unasema utaitamkia hiyo hela yako, uitamkia hapa, umwambie Mungu, kuanzia leo kupitia mbegu hii ya injili ninapeleka kazi yako, watu wakaokolewe. Hivi vyombo vitakavyopatikana vikienda kuhubiri kule, kuanzia leo na kataro ya madeni na naizika kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Sema amen. Madeni ni roho inayoishi, ni roho kamili. Unakopa, shetani anasema umekopa eh? Haya, tumia tumia, anakuinulia mara magonjwa, mara hivi, mara misiba, lazima uende tu. Ulikuwa umepanga hii pesa 200,000 ninunue bati hata 10, nisoge soge. Unaikopa tu, shetani kwani haoni? Sasa naona sio kwa rohoni, anasema ikopa tu na kusubiri hapa. Ukifika katoto kanaumwa homa kali, panado hakuna, hii hakuna, lazima ukapeleke hospitali. Ukifika wanakuambia inatakiwa 70,000. 70,000 mapokezi tu. Na hivi sasa hivi mapokezi tu ni hela. Sawa eh? Sawa eh? Mipango ya kununua bati tayari itaendelea. Imeishia pale. Alafu ulikakopa jana Jumatatu kwenye kausha damu, na mwenye kukausha damu mwenyewe anakasubiri kariba kila mwezi. Kuna watu wameuziwa hadi vyombo vya ndani, wameuziwa. Mama mmoja kanipigia simu, wamechukua kila kitu, TV wamebeba.
Na viwango vya juu. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vingine. Huu ndio.
Vimeanzishwa sijui nini nini microfinance, sijui nini nini microfinance. Tena hasa hasa Wakuria, Wakuria mpo hapa, mpo hapa. Wakuria mpo, nyosha mkono. Wakuria hawa ni wapambanaji kweli kweli, toka enzi za baba wa taifa. Hawa watu ni wapambanaji kwa kutafuta hela. Sasa wametengeneza vifinance vingi vingi na wengi wengine wengi, Maswi sijui microfinance, nyoko nyoko microfinance, hadi jamba jamba microfinance wataleta. Kausha damu microfinance, Maswa credit, tena kuwekea pale mikopo chapu chapu. Na wewe ukiona chapu chapu unajua tapata haraka haraka.
Na kama mpo hapa mnaokopesha, mpone leo kwa jina la Yesu. Hizi sindano, yani neno la Mungu ni sindano, inachoma popote. Sema amen. Upone. Na unaenda kwa waganga, unaenda kuvuvia zile pesa afu unawakopesha watu. Eti akishaleta kadi, so unapelekaga kadi. Unapeleka ile kadi ya benki. Kadi zangu zipo, bado zipo. Ngoja nikuoneshe. Naendaga na mifano. Njoo mizungu, njoo uchukue beki. Mimi nimelifuata. Pigia Yesu makofi. Kadi bado ninazo hizi hapo. Tena nimezipaki humu, zingine ziko kwenye visa, kwenye passport hapo. We kama utapanda ndege utajijua. Wengine tuna passport, tumeenda Kenya, tumeenda Uganda, tumeenda Burundi. Kama wewe unabaki kufia hapa hapa Ulyankulu utajijua. Sisi kuna mahali tunaenda. Sema amina tena. Tumesema hapa tunaenda viwango vingine, bado mtu ameshangaa. Mwambie jirani yako, baki wewe, mimi naenda. Nini washangaa? Tunaimba tunaenda viwango vingine, kuna watu bado wamekaa wanashangaa viwango gani hivi? Eti mtu anauliza viwango. Mwambie jirani yako tunaenda viwango vingine. Mnaziona hizi kadi za benki? Kadi za benki hizi zote hizi za NMB. Hii nilimfunguliaga mtoto wangu ndo nimeajiriwa. Hii hapa ni ya kwangu na ina hela, usiniulize shingapi. Sasa sikiliza. Sikia. Wale microfinance wanachokifanya, wanakuambia unaacha kadi. Ile kadi inabaki pale. Usifikiri tu umeacha kadi, umeacha na roho yako. Sio kadi tu, umeacha na roho imeambatana na nini? Na kadi. Sikiliza, wakichukua ile kadi zote zile wanazipeleka kwa mganga wa kishenzi. Anazisomea dua kama ni yule wa kwetu tulikotoka. Anapiga dua pale. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala kullu a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Akimaliza hapo anaambatanisha, kwa sababu majina yako matatu yako hapa kwenye kadi, umeisha. Na uchawi wa kwanza ni majina tu. Mtu akipata majina yako
Enda. Enda.
kama una Yesu, mwambie kama una Yesu ndio umeisha. Lakini kama una Yesu, mwambie kama una Yesu ameisha yeye, kwa sababu unalindwa na Yesu. Nilikuwa namwambia John Mizungu, Yesu akikaa ndani yako, ila inatakiwa wewe uanze kukaa ndani. Maana yake nini? Unatakiwa ufanane naye kwanza, ili yeye awe na kibali cha kuingia ndani yako. Hawezi akaingia mahali pachafu ambapo hapafanani na yeye. Kuna kigezo cha Yesu kukaa ndani ya mtu. Halo, halo. Watu wengi hawakai na Yesu kwa sababu hawafanani na Yesu. Huu mwili ni hekalu la Mungu, sio la majini, sio la mizimu, sio la chale, sio la nini. Ukishachanjwa chale umechafua hekalu la nani? Kwa sababu zile dawa mganga wa kienyeji anazokuchanja, sisi tulikuwa tunachanganya mifupa ya watu, mifupa ya nyoka, mafuta sio ya nini, mafuta ya maiti. Mafuta ya maiti ni dili. Mwambie jirani yako, wewe ni dili. Kwa mganga wewe ni dili. Yaani mganga ukifa wewe, kila kitu anachukua, hadi kucha hadi nywele, kila kitu ni dili. Mpaka ngozi ni dili, ndevu zako tu ni dili kwa mganga. Hao watu ni washenzi. Halafu unaenda kutega limwili, ni chanje tu mganga, nataka mafanikio, mafanikio. Linachukua dawa zimechanganywa na mafuta ya maiti, mle ndani kuna mifupa ya nyoka, kuna takataka za kila aina, alafu anakuchanja. Sasa kama mafuta ya maiti yamehusika kwenye ile dawa yamechanganywa, umechanjwa, kumbe wewe ni nani? Ukiota unakutana na maiti ni ajabu. Hawajaelewa kule. Ukiota unakutana na maiti ni ajabu. Si maiti mwenzake. Sasa mafuta ya maiti yako ndani ya mtu, maana yake huyu mtu ni nani? Na yeye amekufa. Kwa hiyo akikutana na waliokufa ni sawa sawa.
Kwa sababu na yeye alishakufa. Afu anasema mganga, naomba pesa ya bahati, naomba sijui nini, sijui pesa ya majini, kuna pete za majini. Tulikuwa tunawasomea dua zile pete. Unapewa ile pete unavaa, ni majini na lazima unayatolea kafara. Sasa somo la hili limemalizika. Piga Yesu makofi. Akishavuvia, ukikaribia kumaliza deni, unashangaa inatokea shida nyingine. Hutaondoa kadi, unaenda unamwambia naomba unikopeshe tena, kadi inabaki pale pale. Alishakamata katika ulimwengu wa roho, anasema huyu mtu kwanza achilia uhitaji kwake, achilia mikosi, achilia shida. Deni likikaribia tu kuisha, watu wengi wametopwa hapo mpaka na deni ya milioni. Nilikutana na jamaa mmoja, ni mwalimu wa sekondari, anakatwa 600,000 sijui na shilingi ngapi kwa mwezi, alafu deni lake milioni 81. Milioni 81 anadaiwa na benki ya NMB. Anakatwa 600,000. Nikamuuliza, hivi hizi pesa ulizifanyia nini? Akasema, akanionyesha simu. Ananionyesha kwenye simu kanyumba kana vyumba vitatu kameishia lenta. Alafu anadaiwa milioni 81. Sasa ulipokatwa 600,000 ulipeleka wapi hela? Ni hatari sana. Ni hatari, siharibu madili ya watu, lakini nataka upone kwa jina la Yesu. Roho ya madeni, madeni, madeni. Hebu mwambie jirani yako madeni. Ni hatari sana. Yameharibu hatima za watu. Kuna watu wamejinyonga kwa sababu ya madeni. Mtu anajiua, anaona haina haja ya kuishi. Mama mmoja alikuwa na madeni. Siku moja amealikwa, alikuwa anapamba maharusi masherehe. Yuko anapamba pale, amening'inia juu. Akaona message inakuja, tunataka hela yetu kesho. Alianguka pale pale, kwisha. Madeni. Madeni yanaua. Mwambie jirani yako usife kwa madeni. Yupo Yesu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Ukiwa na urafiki na Mungu ni raha. Sema raha. Sema raha. Yaani Mungu akiwa rafiki yako unaongea naye kama binamu yako. Sema amen. Wangapi waliona kilichotokea hapa? Wengi wako ambao wako kimwili hawezi kuelewa kilichotokea jana. Watu wanahisi Yesu wanataka ashuke Yesu na misumari yake aliyotobolewa aje. Haya, mimi ndio Yesu. Nimekuja sasa. Nimekuja kukujibu mahitaji yako. Sikiliza, alisema hivi, mkikaa ndani yangu nami nitakaa ndani yenu. Nisikilize vizuri, ndio nimeanza hivyo. Sawa eh? Ukikaa ndani yangu nami nitakaa ndani yenu. Hivi unaelewa hii kauli? Kumbe wa kwanza anayetakiwa kukaa ndani ya mwingine ni nani? Yeye, watoto wana akili, hebu wapigeni makofi. That is, kumbe watoto wanaenda Sunday school na mwapeleke hao watoto wasipandiwe majini. Mmeona hapa watoto wengi wana mapepo. Shetani leo amepanda majini hadi kwa watoto wadogo. Mtoto hana dhambi. Jamani, hao watoto wana dhambi gani hao? Hao watoto wana dhambi hawa? Jamani, hao watoto wana dhambi, si mhukumu wenyewe. Wakati Yesu mwenyewe alisema, wacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa Mungu. Maana yake hawana dhambi, hawana kosa, hawana hukumu. Hello? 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 Sasa sikiliza, kwa nini mapepo yamepanda roho kwa watoto? Kwa sababu yanaenda kuanzisha kizazi mapema. Yanaenda kupanda kizazi mapema. Anasema mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Samaki mkunje angali, akishakauka utaweza kumkunja. Kwa hiyo shetani alikuwa amepanda roho ndani yetu ya uchawi na uganga na uzinzi na ulevi na ukahaba mapema. Shetani anajua kwamba huyu mtoto akishafika umri fulani nitamtumikisha. Kwa hiyo anaanza kumwandaa. Unakuta hao watoto wameandaliwa kuwa makahaba, hawa ndio wana roho za uganga, hawa ndio wana roho za kichawi, hawa yani roho zote zimepandwa humo. Mpaka nimeshangaa jana, mimi sijawahi kuombea watoto wengi namna hii wakalipuka mapema. Sijawahi. Ndio nimeona jana watoto wadogo. Shetani, unaona shetani alivyopanda roho. No, unashangaa mtoto mdogo anaanza roho za uzinzi, kuact kufanya uzinzi. Unamshangaa, sio yeye, ni roho inayomuongoza. Nilipookoka alinionyesha kabisa. Akaniambia, mwanangu, nimekuita ili ukahubiri injili kwa mataifa yote. Na hasa nimekuita ukawafungue watu kwenye vifungo na ukawaokoe walioteseka na mateso.
Watu wana mateso. Nisomee kitabu cha Isaya, ndio kimebeba wito wangu na ujumbe Mungu alionipa, lakini vitabu vipo vingine. Mika ile sura ya 4 fungu la kwanza anasema itakuwa katika siku za mwisho mlima katika nyumba ya Bwana utawekwa imara. Ndicho kitu alichoniambia Mungu kwamba haya majira ni majira ya kuweka imara mlima wa Bwana. Maana yake kuweka imara kanisa. Sawa eh? Kuliweka imara nini? Kanisa. Na kama una jirani yako hajaokoka, mwambie haya ni majira ya kuokoka. Usipoteze muda. Isaya 55 fungu la 6 linasema mtafuteni Bwana maadamu anapati. Mtafute Bwana maadamu anapatikana. Kumbe kuna majira bado Mungu yupo, kuna maadamu hatakuwepo. Sikiliza, waimbaji wameimba akasema ni neema. Hichi ni kipindi cha nini? Cha neema. Nataka nikuase we mama, hatuhubiri siasa hapa, na ndio maana siasa, sikiliza, nisikilize, mikutano ya siasa haina matokeo ya kiroho. Halo, halo.
Amen.
Hii mikutano ya neno la Mungu ndio maana ikaitwa ni mikutano ya nani? Ya Mungu mwenyewe. Hatuhubiri siasa, tunahubiri neno la nani? La Mungu. Na ndio maana tunapaswa wahubiri na wainjilisti. Naongea na wainjilisti na wahubiri hapa. Unapohubiri neno la Mungu, hakikisha liwe kweli la nani? Maana yake nini? Umruhusu Mungu ndio aongee na watu wake, kwa sababu Mungu ndio anawajua watu wake, mahitaji yao. Usongee maneno yako. Tunahitaji unanielewa ninachosema? Ni mzinzi, ni mlevi, ni kahaba, bado unawake nje vimada, unatoka nje ya ndoa, bado unavuta bangi, bado ni msengenyaji, unawasema wachungaji. Huyo Mungu gani atakutumia wewe? Hicho kinywa ni kopo la chooni, sio kinywa cha Mungu. Kinatakiwa umruhusu Mungu. Kwenye Isaya ile sura ya 6 mstari wa 6 anasema nikaona miongoni mwa makerubi akitwaa katika ile chetezo kaa la moto, akanipitisha katika kinywa changu. Umuombe Mungu akitakase kinywa chako. Hivi naongea na watu hapa? Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, hakikisha umemwomba Mungu akutakase kinywa chako, na sio kinywa chako tu, atakase mwili wako wote, kwa sababu mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sikiliza, siku nafundisha Jumapili, nilipewa nafasi pale kwa baba askofu, nikafundisha asubuhi somo ambalo nilipewa mimi wakati Mungu ananitengeneza. Mbingu ni karakana ya kiroho. Sema amen. Sema amen. Mungu hawezi kutumia mpaka kutengeneze, akukarabati, umfae kwa kazi yake. Usijidharau, una mamlaka yote. Amesema na ishara hizi zitafuatana nao waaminio. Lakini sasa hawa waaminio wanatembeaje na waliomwamini? Inategemeana walioamini wanatembeaje na waliomwamini. Pigia Yesu makofi mazuri. Usiniletee barua, mimi ndo namaliza hapa, tunafanya harambee, hakuna neno lingine. Mimi ndo askofu sasa nini? Tunamaliza hapa, tunaunganisha harambee. Kwani kuna neno lingine la nini? Kwani hili halitoshi? Halitoshi. Meza kuu mtanisamee. Mimi nasikia ndani kwamba hili linatosha. Tukimaliza hapa watu wanaleta hela. Usiseme hela. Tunataka vyombo, na amenituma akaniambia usimamie pia. Sasa mimi si ndo askofu. Sasa unataka nini tena? Haya. Nafikiri kuaminiwa na askofu mkuu wa taifa ni mchezo. Nimekuja kizembezembe, nimeletwa na Mungu hapa. Ish. Ndio maana mmeona jana kilichotokea hapa. Mimi ndo nilishuka hapa, si Yesu mwenyewe alishuka hapa. Kwani hajui kama tunataka vyombo? Vyombo hivi si vya kazi yake. Haya. Sasa unataka mimi nipeleke ripoti gani kwa askofu? Nikitoka hapa ananitaka ripoti. Anataka ripoti ya kwamba vyombo vimepatikana. Basi. Wangapi wanasema wanaleta pesa za vyombo muda huu? Haya. Usimwekee ratiba Mungu. Unaweza ukapanga ratiba, Bwana akapangua. Kwani nini? Jana nimekuja hapa nimeandaa somo. Muulize huyo hapa, maandiko karibia 8.
Ameandaa. Nilipofika hapa akayapangua yote, likasoma moja peke yake. Sawa mratibu, usinichukie, nasema ukweli. Nimekuja hapa masomo manane, maandiko manane, hebu waoneshe yako wapi? Mpe mratibu hapa yaone. Limesoma hili. Korani ilikuwa imeandaa maandiko manne, Biblia manne. Limesoma moja tu, Roho Mtakatifu akashuka hapa. Wangapi waliona? Sasa wanataka nini? Watasema huyu mtumishi naye anavuka protocol. Hakuna protocol kwa Mungu. Mungu ndo ana protocol. Anaweza kapangilia. Ukisema leo nakula makande, anakwambia hapana mwanangu, nimekuandalia nyama. Simpigie Yesu makofi mazuri. Yeah. Nimesimamia harambee ya PAG. Mimi ni MVCT. Hivi unajua kama mimi ni VCT? Na nimeletwa kwa kazi maalum hapa. Usifikiri nimejileta mimi. Na lazima injili ipigwe, vyombo vipatikane hapa. Nafikiri mchezo. Nimeenda PAG pale, wamenialika milioni 11. Nimemaliza kufundisha semina. Nimemaliza kufundisha semina siku 4. Nikamwambia hapa Mungu atafanya. Wanataka ties. Wakanialika. Walipoona matendo makuu ya Mungu, wakanialika wakasema kweli Mungu yupo hapa. Na nikamwambia Mungu yupo maana hii kazi ni ya kwake. Kuna watu wana pesa wanajenga magesti, wanaongeza uzinzi badala ya kujenga kazi ya Mungu. Tunahitaji hayo magesti hayo iwe nyumba za ibada. Haiwezekani atukuzwe shetani. Huu ni wakati wa kumtukuza Mungu aliye hai. Sio unaelewa ninachosema au unahisi niko narukaruka hapa? Hapa ndio Yesu ameshuka mwenyewe hapa, anazungumza na wewe. Anasema toa hela, umeshatoa mbuzi nyingi kwa waganga, ni wakati wa kumtolea Bwana. Sema amina. Ungesimama ukanisaidia makofi. Kama una miguu simama basi mpigie Yesu makofi. Huu ni wakati wa kumtumikia Mungu. Wapendwa, ni nyakati za mwisho. Yesu anarudi. Tunatakiwa kuhubiri Injili. Kama wewe huwezi kuhubiri basi toa pesa iende kahubiri. Watu wako Marekani wanatamani watoe pesa zao zikahubiri. Mtu yuko Marekani ana mabilioni ya pesa kwenye akaunti, anawaza kazi imenibana, nitawezaje kupata hata mwinjilisti aende akahubiri Injili ni msupport, ili na mimi niwe nimefanya kazi ya Mungu, ili nikifa niwe na thawabu mbinguni. Anashangaa shangaa tu hapa. Sasa unataka ibada hii iongozwe na wahubiri wangapi? Wakati ibada ni moja tu. Na mimi nilikuwa sijui kama leo ndio mwisho, kama jana ndio mwisho. Roho Mtakatifu akashuka akawabariki watoto wake, si ndio? Roho Mtakatifu alikuwa anajua. Namuuliza mratibu, kumbe leo ndio mwisho wa mkutano. Mimi nilipewa tarehe 11 sijui mpaka tarehe 14. Sasa mimi nikashangaa. Kumbe ndio kawaida kuna harambee na leo, na askofu aliniambia, nenda kuna, hebu pokea, ila wewe unahesabu usiniibie. Wewe wako hivi. Kwa sababu nampa si hesabu, wewe anza akaiba huyu jamaa. Ila nakuamini wewe ni mwinjilisti mzuri. Piga Yesu makofi mazuri. Kuna watu wengine wana roho ngumu, nafikiri hela ametengeneza yeye. Hizo hela zinapita tu. Sawa? Hebu ongeza makofi tena kwa Yesu. Barikiwe na wewe na kipara chako. Mungu akutie nguvu. Ya, huyu ndio amebeba jimbo letu. Mpigie Yesu makofi. Yes. Watu wana hela. Kama huna hela ni wewe, lakini kuna watu wana hela. Pigia Yesu makofi. Hata mzee hapa ana hela. Acha ujinga wewe. Mungu akubariki, akuongezee umri mrefu. Unataka miaka mingapi? Leta maiki wewe, acha kushangaa. Unashangaa shangaa kati harambee imeanza. Acha. Unashangaa eh? Unataka miaka mingapi?
Miaka 10,020.
Hiyo ni miaka 30,000 hiyo. Jamani, omba miaka yoyote unayotaka, sema amina. Mimi nikipewa kuomba miaka naomba milele. Milele ndio haina idadi. Sema amen. Sema amen. Jamani, bado hela zinakuja. Wewe si wanai mfuko na wewe. Hujui kama hela ziko nyingi, kuna watu wamebarikiwa hapa eti. Kipindi kile unaenda kwa mganga vipi? Ulitoaga shilingi ngapi? Ulitoa shilingi ngapi?
Hapana.
Hujawahi kwenda? Wewe umezaliwa ndani ya wokovu. Subiri, njoo, acha wewe. Hebu njoo utuambie bwana. Wakati sisi tumekuwa tunajua hakuna mtu ambaye hana chale. Kwa sababu mimi na chale mpaka makalioni. Ukiugua mangondi chale. Ukiugua Mafua chale. Sawa eh? Ukisikia mafua chale, ukisikia upele unawasha chale. Sawa eh? Macho yakiwasha chale. Tulikuwa tunachanjwa chale mpaka makalioni. Wewe hujawahi kuchanjwa? Eh?
Nilichanjwa kipindi nilikuwa naumwa, nilikuwa sijielewi.
Alikuwa hajielewi. Alikuwa iko kwenye maono. Ilikuwaje hujielewi?
Mimi kipindi hicho nilikuwa na mimba, nilikuwa mjamzito, mimba ya kwanza. Mama mkwe alikuwa ni mtu mshirikina sana.
Shika na hii hapa.
Akanipeleka, mimi nilikuwa sijitambua hata kujitambua.
Ulikuwa hata hujitambui. Mama mkwe anakupeleka kwa mganga na huku wewe umeokoka.
Ndio. Ndio.
Yaani ameokoka, unaona eh? Watu wanaenda kufungishwa maagano. Ameokoka afu anapelekwa kwa nani? Hajijui. Wewe huna kosa, sawa eh?
Ndio.
Kosa ni yule anaenda anajua kabisa anaenda kwa nani? Kwa mganga. Mungu amekurehemu, sema amen. Sema amen. Mimi watoto wangu mpaka leo unavyowaona hawana chale hata mmoja. Baada ya kuokoka hakuna hata mtoto mwenye chale hata hii. Kwanza hata ukimuuliza chale ni nini hajui. Lakini kabla ya kuokoka, mama yangu, mpaka kwenye pua kuna chale. Hebu mwangalie jirani yako usoni. Kuna watu wana makovu kila kona. Haleluya! Haleluya! Jamani, tunaagana, mimi nawaaga. Nawaaga kwa ajili ya kongamano hili la wiki hii. Nimebarikiwa. Wangapi wamebarikiwa pamoja na mimi? Punga mikono namna hii. Yes, yes. Wangapi wamepokea uponyaji? Wangapi wamebarikiwa na neno la Mungu? Wewe hiyo kamera inaniangalia mimi tu kama jicho la shetani. Si mwelekeze kule. Wangapi wamebarikiwa na mimi? Jamani, the money from America, money from Canada, money from Germany, money from Kenya, from Uganda. We are here now. We are completing our conference and our crusade. Yeah? Is it a crusade? Yeah, our crusade. Now for us, yeah, we are here now. We see the hand of God, which is continuing here. So we bless you when you are blessed for praying and the words of God. So we thank you so much. Clap your hands for Jesus now.